Ndugu zangu waandishi wa habari, ninawasalimu Watanzania wote kwa jina la Yesu Kristo. Nina jambo moja la kusema. Hivi karibuni nilipata maono ya unabii kwa habari ya Diamond kwenye familia yake. Ninapozungumzia Diamond, ninazungumzia kijana Mtanzania mwenye uzalendo kwenye nchi yake, mwenye huruma na watu wake. Niliona hali ambayo sio nzuri, nikaona kuna kilio katika familia ya Diamond. Mambo yote yanayojitokeza haya ni kwa sababu, kwanza naomba mjue Diamond kama Diamond, Diamond kama Diamond, juhudi alizo nazo kwenye kutambulisha nchi ya Tanzania ni kubwa sana, lakini nimeona tatizo, nimeona kilio, nimeona maombolezo mwaka huu katika familia ya Diamond. Si mnanielewa? Lakini watu wanatukana, watu wananitusi, matusi mbalimbali. Kila tusi ni la kwangu mchungaji, kila tusi ni la kwangu mchungaji. Chonde chonde, wapendwa, unabii huu unaokuwa nautoa si utoi mimi kwa akili zangu, yuko Mungu wa Nazareti aliye hai anayenionyesha. Na bahati nzuri nilimfuata Diamond pia kwenye Instagram yake inbox, wanasema DM, nikamwandikia kwamba nimeona nini katika familia yake. Nimeona kilio, nimeona maombolezo kwenye familia ya Diamond. Ninayozungumza haya ni ya kweli, mmenipata vizuri? Lakini vile vile kuna kila sababu kwa sisi watumishi wa Mungu, uwe ni mchungaji, uwe ni askofu, uwe ni mtume, uwe ni nabii, kuchukua hatua. Tuwakumbuke kuwaombea wanamuziki wa muziki yote, iwe ni bongo flava, iwe sijui ni taarabu, ndio, yani wanamuziki yote tuwaombee, kwa sababu wana changamoto nyingi. Lakini pia niseme jambo lifuatalo. Sijawahi kutoa unabii ambao haukutimia. Nabii zangu zote ambazo Mungu anazonipatia zinatimia. Lakini pia matukio ambayo kusudiwa kutokea yanazuilika, yanazuilika kwa muhusika anapoyapokea na kumgeukia Mungu, yanazuilika. Tuseme ukweli, Biblia inasema kwamba ajiongezae, ajifanyie marafiki wengi hujiongezea idadi ya maadui. Diamond ni mwanamuziki mkubwa sana, na sasa hivi nyota yake inaenda kupanda juu zaidi, yani zaidi, yani kimataifa. Mmepata vizuri? Kimataifa. Muda sio mrefu Diamond ni yuko juu sana. Lakini jambo la msingi, nami nimwambie Diamond, kumbuka sana fanya ibada. Kinachomsaidia Diamond mpaka leo ni mahusiano yake na Watanzania, ni namna anavyojitoa kuwasaidia Watanzania na jinsi na sababu nyingine anayopata Diamond, unapojenga nyumba ya ibada kuna thawabu kubwa sana inakuwa juu yako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Diamond kama Diamond, vitu ambavyo vinasimama kumsaidia ni sadaka anazozitoa kwenye jamii. Kajenga shule, tumeona kasaidia, kasapoti shule, kaweka msikiti, si ndio? Tumeona zote ni juhudi zake. Umeelewa vizuri? Na zaidi ya yote katoa msaada kwa watu wengi pale Tandale. Kama mnakumbuka, katoa kadi za bima kwa watu wengi, katoa misaada mbalimbali kwa watu wasiojiweza.
Na pia alichukua jukumu pia la kusomesha watu. Umeelewa vizuri? Huo moyo ni wa kipekee sana. Kwa sababu ya mema haya ambao Diamond mwanamuziki mkubwa na wa kwanza Tanzania, kuna vita zinainuka kinyume chake. Kuna vita zinainuka kinyume chake. Nami ni muombe na nimshauri Diamond cha kufanya, hata huyu mpenzi wake aliye naye Tanasha, ule ujauzito wauombee. Ujauzito wa Tanasha wauombee, wauweke mkononi mwa Mungu. Hata wazazi wa Tanasha, ule ujauzito wa mtoto wao wauombee, wakumbuke Mungu, kwa sababu kuna kwenye ujauzito kuna mambo mengi sana. Leo tafurahi, utashangilia, lakini kuna watu wengine wenye usuda, wenye kijicho, wapo kinyume kabisa. Umeelewa? Kwa mimi niombe, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu kabisa kabisa, lakini kwa mambo ambayo wale watu ambao ni maadui niliowaona waliojipanga kutaabisha familia ya Diamond. Isaya 11 mstari wa 9. Tuanzie Isaya 11, tuanzie mstari wa 8 na wa 9. Iwe ni faida na faraja kwenye familia ya Diamond na Diamond mwenyewe. Na mtoto anyonyaye atacheza penye tundu la nyoka, na mtoto aliyeachishwa kunyonya atatia mkono wake katika pango la fira. Hawatawazuru wala hawataharibu katika mlima wangu, katika mlima wangu wote watakatifu, maana dunia itajawa na kumjua Bwana kama vile maji yanavyofurika bahari. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu na Mungu amekuwa akinitumia kwa mambo mbalimbali, watu wanafunguliwa, watu wanaponywa, sio ukimwi, sio kansa, hata waliofanyiwa matambiko ya uchawi, kishirikina, Mungu ni mwaminifu, huwapiga na kuharibu. Nami niseme kwamba sasa, kulingana na ndoto ya maono ya unabii niliyoiona juu ya familia ya Diamond, ninatangaza mkesha wa maombi ya kuzuia kila hila za mabaya yaliyotengenezwa kinyume cha Diamond. Kumkenda Diamond ikatoa wimbo mwingine unasema kanyaga kanyaga, unajua wimbo kanyaga sio wanafiki, kanyaga nini nini nini. Sasa zile nyimbo zimewachoma watu wengi. Umeelewa? Ule wimbo ni wimbo wa kweli. Umeelewa vizuri? Ni wimbo ambao unagusa jamii, maana kuna watu wameharibiwa maisha yao na watu wenye usuda, wenye chuki, wenye unafiki. Umeelewa? Ule wimbo sio mbaya. Hata sisi kanisani tuna wimbo ambao tulikuwa tunaimba kama ule. Umeelewa? Tunamkanyaga shetani kwa jina la Yesu, kanyaga. Umeelewa? Sasa wimbo wa Diamond ameimba sio wimbo mbaya, lakini tayari kuna watu ambao kweli wapo kinyume na Diamond na muziki wake na maendeleo yake. Umeelewa? Kwa sababu Diamond ana baraka ambazo ziko juu, lakini anatakiwa sasa azitunze kwa kumlingana Mungu, kwa kufanya ibada. Umeelewa vizuri? Diamond wakafanya ibada. Umeelewa? Ndio maana tu kinachomsupport na kumtetea ni zile sadaka zake anazotoa kwa watu. Hizo ndio zimesimama za Mungu kwa ukumbusho. Umeelewa? Lakini kama angekuwa asaidie jamii na kama asingekuwa na mahusiano mazuri na Watanzania, Diamond tungekuwa tunasema habari tofauti. Na wengine wanasema kwamba kwa nini usimwambie Diamond? Kama mnavyojua Watanzania asilimia 95 ni majeuri, wana viburi, si watu wa kuamini wanachoeleza watumishi wa Mungu. Ukiwaambia wanadharau. Umeelewa vizuri? Na wengine wanajivunia kwa jinsi ulivyo, na wengine wanabadilisha, tafuta kiki tu huyu. Kiki gani? Mimi kiki yangu kubwa ndio nayo ni kumwamini Yesu. Kwa mimi niseme ukweli, sitafuti kiki na sitafuti washirika na sina haja na washirika. Umeelewa vizuri? Sitafuti washirika na sina haja na washirika,
Nina haja moja tu, watu wasikie injili ya kweli, wampokee Kristo na kumwamini. Hiyo ndio injili inayoitaka mimi. Kuna mtu ambaye ana shida zake, ana matatizo, ana magonjwa yanayomsumbua, akiona kwamba mimi ninastahili kumhudumia, atakuja mwenyewe, atakuja mwenyewe. Lakini ukweli, Diamond, sasa nikushauri ndugu yangu, si my brother, si my young brother, hebu anza kufanya ibada. Ukisoma Qur'ani vizuri, imesimama kwenye kweli ndani yake. Hebu fanya ibada, weka muda, alafu mambo mengine ya anasa yaache. Mambo ya anasa achana nayo, uiokoe familia yako na weka utaratibu wa kuombea mimba ya, siseme ya nani, ya hawala yako, mimba ya hawala yako Tanasha, iombee sana, ombea ile tumbo serious, ombea ile mimba ya hawala yako, sababu sio mke, hawala. Lakini pia kwa kumalizia niseme kwamba kwa habari ya shangwe na vigelegele ulivyo navyo, kwa habari ya Tanasha, mimi najua ndoa yako halisi, ndoa halisi ya Diamond itafungwa wa 2020 mwezi wa 9. Kwa hiyo ule mwaka ndio atafunga ndoa halisi. Ndoa halisi ya Diamond, ndoa halisi ya Diamond itafanyika 2020. Ndoa halisi ya mke ambaye atadumu naye. Atafanyaje? Atadumu naye kabisa, atampenda kwa dhati na kwa moyo mmoja. Itafanyika mwaka 2020.